Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Kisha leo tuzungumze katika jambo la tarbia, jambo la malezi, jambo ambalo kwamba huenda likawa ni sababu ya kwetu sisi kuingia peponi, na inawezekana sana wanaadhana Allahu min dhalika, ikawa ni sababu ya watu kwenda motoni. Jambo hili watu wengi miongoni mwetu wakisikia tarbia wanajua kwamba hapa anazungumzwa wazee wawili kuwafanyia wema. Watu wengi wanadhani hivi. Yamekuja makemeo mengi sana katika kutaja fadaili alwalidaini, yamekuja fil Quran wa fi sunan, imekuja makemeo mengi. Lakini leo mazungumzo yetu sisi yatakuwa kidogo tofauti, yatakuwa kumuangalia huyu ambaye anaitwa baba, ai ana wa anta, ni mimi na wewe. Bimaana mazungumzo yetu ya leo, khutba yetu itanihusu mimi msemaji pamoja na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, kwa sababu sote ni wanaume na kadhalika itawagusa wanawake kwa kuwa wao ni washirika wa wanaume katika malezi. Mara nyingi tunapata laqab au jina la kuitwa baba kwa kuwa mtu alioa akapata watoto na sasa anaitwa baba. Lakini je, sualun muhimun jidda la kujiuliza kila mmoja wetu, yeye huyu ambaye kaoa akapata mtoto anastahiki na anastahili kuitwa baba? Au kwa sababu tu alipata mtoto anaitwa baba? Anazo sifa za kuwa ni baba? Ni yule baba ambaye Allah Jalla waala amemtaja ndani ya Qur'ani katika sehemu chungu zima, yusikumullahu fi auladikum, akataja habari kama hizi. Ni yule baba ambaye amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu na waumini, alipoozeshwa mtoto wa watu akaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, akaambiwa qul qabilti, sema nimekubali, na akarudia, anaambiwa nimekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake kuishi kwa wema na ihsan, akasema nimekubali kumuoa. Ndo huyu baba, huyu baba ndo mimi, ndo wewe baba huyu. Wengi tunajua hadithi tuliokushakutaja katika siku zilizopita, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira kwamba Mtume anasema nini? Sema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kana kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile ambacho anakichunga. Sual muhimun jidda liyasala kulla wahidin minna man sail, kila mmoja ajiulize, kila mmoja katika sisi ataulizwa, huyo muulizaji nani? Kwani ukimjua muulizaji ndio utapojua uzito wa lile swala lenyewe. Ndugu zangu, atakayetuuliza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wazi kabisa, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa wasiondoke katika uwanja huu, wao wanataka kuulizwa hapa. Na katika masuala magumu makubwa kabisa ambayo tutafesi sisi wote wanaume kina baba ni kuulizwa juu ya watoto wetu. Wahunna mahallu shahidi, kila mmoja katika sisi anapenda aitwe baba, lakini ndugu yangu jiulize, unazo sifa za kuwa baba? Utaweza kujibu maswala ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Mtume anasema katika yani jaa fi sahihi Ibn Majah wa Ibn Hibban an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala qala alayhi salatu wassalam inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah ahafidha am dayya'a. Maneno haya ni Bwana Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu, hadithi sahihi, hakika Mwenyezi Mungu atamuuliza kila yule aliyempa majukumu ya kuendesha familia, ya kuendesha jambo. Hii imekuja ni am. Akasema Bwana Mtume ataulizwa nini? Ahafidha Je, amehifadhi masulia kwa familia yake, kwa watoto wake, am dayaa, ama ameyapoteza? Mtume hakukosea hapa, hakusimamia hapa, akaja sasa akataja hasa baada al-am. Akasema nini? Akasema kwamba hata yusala ar-rajulu, mpaka ataulizwa mwanamme miongoni mwetu, ataulizwa kila mmoja wetu ambaye ni mwanamme, hata yusala an ahli baitihi, ataulizwa juu ya watu wa nyumbani kwake. Suali siku ya Kiyama, kila mmoja ataulizwa, limekuja kwa jumla, ataulizwa mwanamke, ataulizwa mwanamme, lakini vile vile hasa nitaulizwa mimi juu ya wanangu na utaulizwa wewe juu ya watoto wako. Je, umewasimamiaje? Na sisi ni wale ambao tunadai na kujitapa kwamba sisi tunafuata sunna ya Mtume. Wengi miongoni mwetu hutafuta haraka kuoa mke wa pili. Vipi? Sunna. Lakini je, unajua kwamba kuna sunna ya kufuatilia na kuchunga kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku? Hiyo ndio sunna kubwa zaidi. Hiyo ndiyo sunna kubwa zaidi, kwa sababu jambo la lazima mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alikuwa ni abun, alikuwa ni baba, na hata siku moja hakupoteza majukumu yake kwa sababu ya ubaba wake. Alikuwa ni mume na kadhalika, hakupoteza majukumu ya mume mbele ya wake zake. Alikuwa ni babu, hakupoteza majukumu ya ubabu wake mbele ya watoto wake, pamoja na kwamba alikuwa ni qaidul jaish, alikuwa ni kiongozi wa majeshi, amiri jeshi mkuu, alikuwa yuko mbele kwa Waislamu katika kila vita. Lakini ukimtazama na watoto wake, mara kwa mara unamkuta Bwana Mtume anakaa na vijana, anawaambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin, kijana mimi nakufundisha maneno kadha kadha kadha. Ya ghulam sammi Allah, kijana sema bismillah. Ya ghulam kadha kadha, anahusia bwana. Wewe jiulize, lini ulikaa na mwanao ukawa na taujihat kama hizi, kama mwanangu, maisha unaoishi haya sivyo unavyokwenda watu, mwanangu, huwezi kuishi namna hii, hujasoma wala hutaki kusoma, utaishi vipi? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Mwanangu, dunia haiendi kama hivi, mwanangu, usione kadha kadha kadha, mwanangu. Lini ulikaa ukatoa maneno kama haya? Wallahi utakuta wengi wetu wa nafasi kama hii hatuna. Kubwa umelifanya ni kujitahidi kumshika mtoto mkono wako na kumpeleka madrasa, na baada ya hapo hakuna hata siku moja uliopata nafasi ukakaa na kijana wako kumwangalia nini maendeleo yake. Je, mwanangu unajua dua ya kuingia chooni? Je, mwanangu unajua dua ya kutoka chooni? Je, mwanangu unaijua Yasini? Walau mimi ni katika kukata roho ukanisomea Yasini katika mauti yangu ambapo Mtume kaamrisha. Je, mwanangu unajua leo kunipiga Fatiha nitakufariki? Je, mwanangu lini ulipata? Ndugu yangu, utajikuta hata siku moja nafasi kama hii huna. Wewe ni muflis. Na Waarabu wanasema nini? Wasema kwamba faqidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa nacho hatoi. Wewe huna ila mambo ya ajabu ajabu kwa familia yako, kuwafundisha mambo ya kidunia, usikubali, usikubali hivi, fanya hivi, usiwe mjinga, asikubabaishe, usiwe mjinga vipi ndugu yangu? Wewe una masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika kibaru tabi'in ambaye alikuwa akiitwa Amr ibn Utba. Amr ibn Utba katika watu wakubwa kabisa wa tabi'ina, alimchukua mwanawe akampeleka madrasa, na kisha akakaa na mwalimu. Siku ya kwanza kabisa akamwambia mwalimu wa chuoni, amwambia nini? Anamwambia hivi kwamba liyakun awwala islahuka liwaladi islahaka linafsika. Mwalimu, nakuomba sana maalim, mafundisho ya kwanza kabisa ambayo utamfundisha mwanangu yawe ni mafundisho ambayo wewe mwenyewe umejipamba nayo. Angalia mzee huyu. Kwa hiyo sifa za baba tutazitaja tano kwa sababu ya wakati na hali ilivyo. Huyu bwana Amr ibn Uqba akamwambia mwalimu, naomba kwanza wewe ujipambe na tabia njema ambazo utamfundisha mwanangu. Kwa nini? Akasema kwamba fa inna uyunahum, kwa sababu macho ya watoto ya wanafunzi wako maqudatun bika, yanakuangalia wewe maalim. Watoto wote hawa madrasa nakuangalia wewe. Falhasanu indahum, jambo zuri kwao ni lile ambalo kwamba ma sanata, wewe umelifanya. Akasema tena walqabihu indahum, jambo baya kwa wanafunzi, kwa watoto ni lile ambalo kwamba nini, ma tarakta, lile ambalo wewe umeliacha. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma kwa mwalimu kutokana na vitendo kabla ya maneno.
Baba, ndugu zangu, sifa ya kwanza kabisa tutataja sifa tano. Ya kwanza, baba anatakiwa awe alqudwatul hasana, awe ni kigezo chema baba. Baba, ukirudi nyumbani unarudi na jazi ya Yanga au na jazi ya Simba. Baba, hili ndio lilokushughulisha wewe katika maisha yako. Baba, unakuwa na hima kubwa ya kujaza katika kingamuzi cha kuangalia mechi zile isikupite. Baba, unamkamata mwanao unampeleka mpaka mpirani. Baba, unakaa na mwanao unakula naye mirungi. Baba, mtoto anakuona unavuta sigareti. Baba, unatoka nyumbani na kwenda skuli chuoni kwenda kugombana na mwalimu kwa sababu tu kampiga mwanao. Ndugu yangu, wewe hujakuwa alqudwatul hasana bado. Siku ya kiyama utakuja kumkimbia mwanao. Allah anasema nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ni wewe na mimi, ni wewe na mimi ndugu zangu. Baba, unakaa na mwanao ukumbini, unamwambia kila siku anakuwa na mwanao, hawa majirani wabaya hawa, huyu mtu mbaya usicheze naye. Nyumba ya pili, nyumba ya tatu, hawa wanga wana kadha kadha. Nyumba ya nne, hawa sisi hawa watu wa pahala kadha, huyu kabila sisi yetu. Nyumba ya tatu. Wewe ni mtu wa kujenga chuki na kujaza vitu kama vile kwa mwanao. Unatarajia vipi mtoto yule atakuwa na kifua chema? Anabeba yale unamsema anayachukua. Kwa hiyo baba ana nafasi mbili, ama ya kuwa alqudwatul hasana au akuwe alqudwatul qabiha, awe ni kielelezo chema kwa mwanawe au awe ni kielelezo kibaya. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anasoma direct kwa baba yake bila kujua, anajifundisha tu. Akikuona unarudi na masigireti, basi subiri tu, baada ya muda tu huyu yale yale atayafuata. Siku moja tuko madrasa hapa, kijana tunamwambia kila siku usinyoe hizi nywele alqazi panki, Mtume kakataza hili kitu kibaya, Mtume wetu kakataza, na Mtume hasemi jambo ila lililokuwa jema, anakataza baya. Kijana baada ya siku mbili anarudi kanywa vile vile, mpaka siku moja tukasema kwamba bwana we, mimi nitaonana na babake. Haya, siku hiyo naambia bana, nakupigia simu nitakuongea na wewe. Na kwenda kumkuta ule baba, yani yeye ndo kanyoa kolko jela, yani yeye ndo kachonga kabisa huku na huku, zimebakia juu huku, utafikiri mchicha mwitu haupaliliwi. Yani yeye ukimtazama anachekesha vile alivyo kachonga. Sasa kufika hapa sema du, subhanallah, hapo tusema nini hapa? Lu, hapo tusema nini hapa? Mahali mnasema kama bana, nimekuja kukutizama tu bwana, kuja kujulia hali tu, jambo unaendeleaje, jambo vizuri, sijakuwa na siku nyingi upo, lakini nipo alhamdulillah. Basi kaondoka hapa. Utamwambia nini? Utamwambia nini? Mwingine juzi hapa kwa kinyozi hapa Dalvingstone, kaja mama na watoto wake maskini watatu wa kiume, anakuja pale kuwakata. Wallahi alazim, juzi wiki iliyopita anamwambia yule mwanawe, tulia mwanangu, we unakatwa panki utapendeza. Kijana yule hataki, mama mimi utapendeza nakwambia. Sasa hakadha, vipi mume utakuwa ni kudwa ikiwa tabia zako ndo hizi? Kijana anasoma yule madrasa, utapiga makelele, upige bakora, ugombana na watoto bure bileshi. Unamfundisha saa moja, anakwenda nyumbani kwao kwa babake na mamake masaa 23, tabia ni zile zile chafu. Watarajia nini? Kwa hiyo sifa ya kwanza ndugu zangu, alqudwatul hasana, lazima tuwe ni picha, tuwe ni kiigizo chema. Kwa sababu ndugu zangu, watoto ni papambo. Kila mmoja katika sisi anapenda kuona watoto. Allah anasema nini? Anasema nini? Kwamba asema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, watoto na mali ni mapambo ya duniani. Ndio maana kila mmoja anapenda awe na watoto. Lakini ndugu yangu, unaweza kuwa nao? Kupenda sio hoja. Wengi tunapenda mengi, lakini unaweza? Kama huwezi ndugu yangu, siku ya kiyama utakuja kujuta. Utakuja kujuta siku ya kiyama. Utakuja kusimamishwa ulize maswala ambayo majawabu yake siku moja huwezi kuyapata. Sifa ya kwanza, alqudwatu alhasana, kiigizo ambacho ni chema. Na mtu ajue kwamba anapata mtoto tu ni kwamba kazidishiwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukipata mtoto wewe umeshapanda cheo kwa masuala. Mwenyezi Mungu asema nini? Asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mwenyezi Mungu atuhusia waogope, waliyakhsha, waogope alladhina, wale wazee ambao kwamba lau taraku, kama wataondoka duniani wakaacha, min dhurriyati, vizazi, watoto, dhiafan, wadogo, miaka 12, 15, 8, khafu alaihim, tunatakiwa tuogopee watoto itakuwaje?
Usije ukaondoka duniani ukaacha kiwanda kinaendelea, uko mbele ya Mungu dhambi zinakujia, maana hujafanya wajibu wako vizuri. Dhambi zitakujia tu. Allah anasema nini? Falyattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu.